Samia Suluhu Hassan, halmashauri yetu ya Njombe DC ametupatia fedha nyingi sana kwenye bajeti iliyopita. Mheshimiwa diwani yuko hapa ni shahidi, watendaji wa halmashauri wako hapa ni mashahidi. Halmashauri ya Njombe DC imepokea mabilioni ya fedha kwenye barabara, mabilioni kwenye vituo vya afya na zahanati, mabilioni kwenye elimu, mabilioni kwenye maji. Kila mahali Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana. Na Mheshimiwa Nyauya amekuwa kwenye baraza kwa muda mrefu, baraza la madiwani, na wataalamu wangu wako hapa, baadaye nitawapa nafasi watoe salamu kidogo. Katika miaka yote iliyopita hakuna wakati ambapo halmashauri ya Njombe DC imepokea fedha nyingi kama kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Na ndiyo maana hata hapa Kichiwa, pamoja na kwamba mlipata fedha za kwanza ujenzi wa ile kituo chetu cha afya pale, serikali imetoa fedha tena nyingine milioni 300. Si ndio ndugu zangu? Yote hii ni kwa sababu Mheshimiwa Rais kwenye vipaumbele vyake vikubwa anatamani sana kuona afya za wananchi wa Tanzania zinakwenda kuboreshwa, na amesema hicho kitakuwa ndio kipaumbele chake kikubwa sana kwenye kuboresha huduma ya afya na miundombinu mbalimbali. Tumepata changamoto moja ambayo hii naomba pia kuisema hapa kwenu. Pamoja na kupata fedha nyingi kwa Mheshimiwa Rais kwenye ujenzi wa barabara kwa mfano, ziko barabara nyingi hazikujengwa kwa ubora mzuri. Fedha ilikuja, lakini barabara nyingi zimejengwa chini ya viwango. Nilipita asubuhi barabara ya kutokea Ikuna kuja hapa Kichiwa, mvua ikinyesha pale huwezi kupita. Lakini fedha Mheshimiwa Rais alitoa, wakandarasi wetu na wanaosimamia sekta hii ya ujenzi hawakutimiza wajibu wao vizuri. Mimi kama mbunge wenu nataka niwaambieni hilo jambo limenikwaza sana, na nikitoka hapa nitakwenda kuongea na watu wa TARURA, na mimi na madiwani wenzangu akina mzee Nyauya tumeongea hata jana kwenye simu. Kuna jambo tunakwenda kufanya ili kusudi watu wa TARURA watimize wajibu wao kwa kadiri ya taaluma walioisomea. Kichiwa oye! Kwa sababu kama wangekuwa waadilifu hizi barabara zingepitika vizuri sana mwaka mzima, lakini kazi zimefanywa chini ya kiwango. Kichiwa oye! Kichiwa oye! Lakini pia niseme jambo lingine hapa, sio jambo la TARURA tu, ndugu zangu wana Kichiwa.